Tunapozungumzia jeshi la polisi, tuna mamlaka yetu makuu manne. Mamlaka ya kwanza ni kulinda haki za msingi za watu wote. Lakini mamlaka ya pili, kulinda raia na mali zao. Mamlaka ya tatu ni kusimamia sheria za nchi zisivunjwe. Na mamlaka ya nne ni kudumisha amani ya nchi. Wewe jamii, katika eneo unaloishi, pata mawasiliano na majirani zako, ili inapotokea changamoto ya uhalifu, hata kama ni usiku, wapigie kwanza jirani zako ili waje wakusaidie. Utatupigia si polisi, tutakuja, lakini inawezekana tukachelewa. Lakini ukipigia jirani zako inakuwa ni rahisi kutatua hilo tatizo la uhalifu. Lakini nyingine ni swala zima la dhamana, dhamana ya polisi. Mtuhumiwa anapokamatwa kupelekwa polisi, kituo cha polisi, ana haki zake za msingi. Haki mojawapo iliyo kuu ni kupewa dhamana. Kumbuka kwamba huyu anasema ni anadhaniwa kwamba amefanya jambo fulani ambalo ni la kihalifu, sio moja kwa moja kwamba ametenda kosa. Atakayeweza kuthibitisha kwamba ametenda kosa ni mahakama peke yake. Kwa akifika pale polisi ana haki ya kupewa dhamana kama amefanya kosa ambalo ni la kudhaminiwa. Sasa ukienda kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 148 kifungu kidogo cha 5 kimeainisha makosa ambayo mtu akiyafanya anaweza akapewa dhamana au asipewe dhamana. Eneo lingine ni uwezo ulionao wewe raia wa kumkamata mhalifu. Ukienda kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai hiyo hiyo sura ya 20 kifungu cha 16 kimempa mamlaka raia yoyote akiona mtu anatenda kosa mbele yake, unaruhusiwa wewe kumkamata salama na kumpeleka kituo cha polisi. Usimpeleke nyumbani kwako, mpeleke kituo cha polisi akiwa yuko salama. Alafu polisi wao watafanya kitu kinaitwa rearrest. Kwa mnaruhusiwa kumkamata mtu ambaye unaona anafanya uhalifu, sio mpaka usubirie polisi. Nyinyi wenyewe mnaweza mkajiorganize, mkamateni, mpelekeni polisi akiwa salama. Kumbukeni kuna haki za binadamu. Lakini eneo lingine tunasema sasa ni kwa nini polisi inawashirikisha? Hii nimeshaitamka. Tuje sasa katika swala zima la ukatili wa kijinsia. Tumeona jinsi mambo yalivyo sasa hivi. Dunia imeharibika, mmomonyoko wa maadili umezidi, mpaka kamishna anakuja hapa msikitini kuongea na sisi, si jambo la kawaida. Lakini kule kwetu vituoni sisi ndio tunapokea yale makosa yale, hali ni mbaya. Sasa unapozungumzia ukatili wa kijinsia, kama jeshi la polisi tumejipanga, tuna madawati yanaitwa dawati la jinsia na watoto. Ni kitengo maalum ambacho kiko ndani ya kituo cha polisi, kina askari maalum waliopatiwa mafunzo maalum kwa ajili ya kushughulikia mashauri yote ya ukatili wa kijinsia na watoto. Na madawati haya yapo kwa ajili ya kuhudumia watu wa jinsia zote. Maki wengine wanajua kwamba yale madawati ni kwa ajili ya mtoto na mama yake tu. Hapana. Hata wewe mwanaume ukifanya ukatili, ukipigwa na mkeo, njoo pale, njoo toa taarifa. Kwa sababu hii ni nchi inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Lakini unapozungumzia ukatili, tafsiri yake ni jambo lolote au kitendo chochote ambacho unaweza kumfanyia mwenzako kikamsababishia madhara, aidha ya kimwili au kiakili. Na kuna aina kuu nne za ukatili. Aina ya kwanza, ukatili wa kimwili. Hairuhusiwi kumpiga mwenzako, kumchoma moto mwenzako. Mtoto ameiba shilingi 50 unamchoma moto wa pasi, ile hairuhusiwi, ni kosa ile unatenda. Lakini ukatili mwingine ni ukatili wa kisaikolojia au kiakili. Mfano, lugha za matusi, lugha za masimango, lugha za fedhea. Huo unasema ukatili wa kisaikolojia au ukatili wa kiakili. Ukatili wa tatu ni ukatili wa kiuchumi. Uruhusiwi kumnyang'anya mwenzako mali. Ukienda kwenye katiba ya nchi ambayo ndio sheria mama, ibara ya 24 imetamka kwamba kila raia wa Tanzania ana haki ya kumiliki mali. Sasa anapotokea mtu mwingine third party anakuja kukudhulumu mali yako wewe, liye ni kosa, toeni taarifa, msikae kimya. Ukatili mwingine ni ukatili wa kingono, mfano kubaka au kulawiti. Sasa hapa ndo pana shida. Lakini tuna sheria za Tanzania na ukatili wa kijinsia. Kwa Tanzania hatuna sheria ya moja kwa moja ya kupinga ukatili wa kijinsia, isipokuwa tunatumia sheria zilizopo. Tunatumia sheria ya ndoa mwaka 71, tunatumia sheria ya elimu kwa ajili ya kumkinga mwanafunzi, kumlinda mwanafunzi. Tunatumia sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kuanzia kifungu cha 130 na kuendelea, Wameainisha makosa mbalimbali ya ukatili wa kijinsia. Mfano, unapozungumzia ushikiliaji wa shuruti, wewe unaamua kumshikilia mwenzako bila sababu ya msingi, lile ni kosa. Lugha za matusi au lugha za fedhea, lile ni kosa pia, toeni taarifa, ni kosa la jinai. Kutelekeza familia, una familia yako unaamua tu unaiacha, utoe matunzo ufanye nini, lile ni kosa pia. Kuna ukeketaji, ni kosa pia. Kunajisi punguani, unamwona kabisa huyu ni punguani, unatumia nafasi ile kumrubuni kufanya naye tendo la ajabu lile, lile inakuwa ni kosa pia. Kuna kosa lingine tunasema ni kupoka. Unapozungumzia kupoka, unamlazimisha mwanamke aolewe na wewe, huyo ndio anasema kupoka. Lakini kosa lingine tunasema kumiliki madangulo, kutumikisha watoto kwenye uasherati, usafishaji haramu wa binadamu, kubaka, kulawiti. Ndio maana kwa Tanzania inatambua ndoa ni uwepo wa mwanaume na mwanamke. Hatuna Tanzania hapa ndoa ya mwanaume kwa mwanaume wala ndoa ya mwanamke kwa mwanamke. Mkiona kuna cheleko cheleko wanaume kwa wanaume wanataka kuoana huko, toeni taarifa, msikae kimya. Mkiona kuna cheleko cheleko mwanamke kwa mwanamke wanataka kuoana huko, toeni taarifa. Kwa Tanzania hatuna ndoa ya design hiyo.